Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mji unakuwa safi. Tumepewa majukumu haya na tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha mji unakuwa safi. Hili gari mnaloliona hapa ni gari la shirika la utangazaji ambalo limekamatwa na viongozi wetu wanaoshughulikia masuala ya taka. Kosa lililofanyika hapa ni kwamba gari hili lilikwenda kutupa taka kwenye eneo ambalo halikuwa linastahiki kutupwa taka. Sasa hapa pamefanyika makosa mawili. Kosa la kwanza, hawana kibali cha kutupia hizo taka. Kosa la pili, eneo ambalo wamekwenda kutupia hizo taka zenyewe wamezitupa chini, hawakuzitia kwenye lile eneo ambalo linahusika.
Ni kubwa zaidi niwapongeze watendaji wangu kwa kuwa sasa wako tayari kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la maagizo la 13 la kuona namna gani mji wetu unawekwa safi. Lakini kubwa zaidi pia niwapongeze wananchi ambao tayari wameonyesha utayari wao wa namna gani wanaweza kushirikiana na Baraza la Manispaa ya Mjini kuona namna gani tunaweza kuweka mji wetu safi. Tukio la leo hili limetokana na ushirikiano ambao wao wameonyesha. Wameonyesha kwa kutoa taarifa za namna gani ambayo yanatokea kwenye majaa yetu, lakini aina ya gari ambayo haikuruhusiwa kubeba taka na kupeleka katika eneo husika. Katika hili niendelee kuwashukuru sana wananchi na kuwaomba kwamba tushirikiane, kwamba ili tuweze kuweka mji wetu safi ni lazima tupate mashirikiano kutoka kwao, lakini pia tuweze kupata mashirikiano kutoka katika taasisi nyingine ambazo hizi zote kwa pamoja tunaweza tukazidumisha na kuweza kuona mji wetu unakuwa safi. Wapo tayari kutoa faini ya shilingi 80,000 kwa kosa ambalo wamefanya, na nashukuru pia hatua nyingine zimekamilika.
Nimesimama hapa kwanza kumshukuru sana mkuu wa wilaya ya mjini pamoja na mkurugenzi wetu wa manispaa kwa kuweza kuimarisha au kutaka hii hali ya kwamba mji wetu uwe safi kabisa. Hilo nawapongeza sana. Na nimekuja hapa kutokana na hii kazi aliyofanya na dereva wa ZBC kwa kutokujielewa kwenda kutupa taka chini na hakuziweka katika damu. Kwa hivyo lakini sheria imechukua mkondo wake na gari imeletwa manispaa kwa nia ya kutengeneza, si kubomoa, ni nia ya kutengeneza. Kwa hivyo mimi naiombea radhi ZBC pamoja na yule dereva ambaye alofanya hichi kitu, lakini pia vile vile tutajua nini cha kufanya juu ya dereva huyu ambaye kafanya kitu hichi, kwa sababu sasa hivi serikali ya awamu ya 8 hairuhusu kufanya mambo haya aliyofanya kuweza.
Kuendelea kutekeleza agizo la serikali kuhakikisha kwamba tunaweka mji wetu kwa safi na kuifanyia kazi kwa vitendo sheria yetu ya Papo Papo. Tumeendelea kuitekeleza hiyo sheria na leo tumeweza kulikamata gari la shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kwa kosa la kumwaga taka bila kuwa na kibali, lakini kumwaga taka chini katika maeneo yetu ya majaa. Hilo ndio kosa ambalo kubwa tuliwakamtia wenzetu. Japo ni taasisi zote ni sehemu ya serikali, lakini kitu kikubwa ambacho ninachoomba wenzangu au taasisi nyingine, tuangalie kwamba serikali sasa hivi ipo kwa spidi ipi na kipi ambacho tunachohitaji. Kitu kikubwa ambacho serikali kinahitaji kwa sasa kuhakikisha kwamba tunaweka mji wetu kwanza kuwa safi, ili kuepuka maneno ya kila siku kusema mji mchafu, mji mchafu. Tunataka kwanza tuliondoshe hili tatizo, na tunapotaka kuondosha tatizo lazima kwa pande moja itajitokea tatizo, kutokana sote ni jamii moja tunajuana. Sasa unapofanya tukio lolote lazima mtikisiko kidogo utatokea. Sasa kwanza niwaombe ndugu zangu katika swala hili kidogo tukae pembeni, tusioneane mahali kwenye kuhakikisha kwamba tunatekeleza kile ambacho kilichowekwa na serikali, na sisi tunatekeleza ile sheria na kanuni ambayo iliwekwa.